Global Exclusive.
Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hii ni Global TV na hii ni exclusive interview. Nimekutana na mkali wa comedy hapa nchini Tanzania, Mkojani. Zamani walikuwa wanamuita Kipupwe, afu akabadilisha kabisa hilo jina, katupa kule, kaanza upya. Anaitwa Mkojani. Habari yako?
Salama salama ndugu mtangazaji.
Ndugu msanii, uko vizuri?
Tupo vizuri baba.
Hebu vua miwani kuone macho yako kwanza.
Ina ile red eye sasa, kuna hii sio ni blue eye, jicho langu moja lipo sawa.
Pole sana.
Pigwa kidogo hivi kisukusuku.
Sikia unatandikwa siku hizi na shemeji.
Sana, nikichelewa kurudi anapiga kama Bruce Lee, anapiga sana.
Oh.
Kwa hapa nina kinundu kwa hapa.
Pole. Bana Mkojani, tumeona leo umejitokeza kwa wingi kwenye hili jambo ambalo limetangazwa la Ringo anakwenda kuoa mwezi wa 6. Unadhani muunganiko huu wa wasanii wa comedy, msukumo huu umeupata wapi? Sijai kuona hii.
Alafu watu wasiojua sisi tuna umoja, yani sisi tunakaaga pamoja hivi hivi toka wadogo. Yani kuna kipindi tulikuwa tunakaa Manzese, wote tukawa tunakaa Manzese. Kuna kipindi sisi tukahamia Kiwalani, wote tukakaa tunakaa Kiwalani. Tumekuja tumehamia Taba, yani ndio hivi hivi toka tu mpaka tunakuwa watu wazima. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Sema enzi hizo hakuna mambo ya social network. Kwa hiyo labda watu walikuwa hawawezi kuona ukaribu wetu, lakini hatumalizi wiki, lazima tutakaa sehemu tutaangalia mpira, tutakaa sehemu tutapiga story, tutabadilishana idea kama tuko free. Kwa hiyo sisi maisha yetu ni umoja. Yaani hapa unavyoona sio kwamba hakuna ambaye hajamuona mwenzake labda ana mwezi. Imezidi ni wiki. Kwa hiyo sisi ni wamoja tu siku zote.
Ni kitu gani kizuri ambacho unakifurahia kwenye umoja wenu?
Ni kuwa na familia, kwa sababu kuna familia kuzaliwa alafu kuna familia kwenye kazi. Kwa hiyo familia kwenye kazi unawasiliana nayo mara kwa mara kuliko familia kuzaliwa, kwa sababu hamkutani mara kwa mara. Unaweza ukakuta mnakutana baada ya miezi 6 au mnaonana baada ya miezi 6, lakini hizi familia za kwenye kazi mnakutana kila siku, kwa sababu mtakutana kwenye kazi, mtasapotiana kwenye kazi, maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni kufurahi kupata familia nyingine ya kwenye kazi.
Ilikuwaje siku ya kwanza Ringo anakuja kukwambia, bwana brother, mshikaji wangu, rafiki yangu, nataka kuoa?
Mimi ni kwa sababu kipindi mimi naoa nikawa namtania, naambia na wewe uoe sasa rafiki yangu, umri unakwenda huo, utakufa kidole juu, tafuta mwenzako uoe. Akawa anacheka. Kwa siku alivyonipigia kwanza yeye mwenyewe akaniambia, bwana ile jambo lako sasa naona muda umefika. Jambo gani baba? Nataka kuoa. Nikamwambia safi, jambo la Mungu hilo, nikikataa mimi nakuwa ibilisi. Kwa hiyo nimejisikia vizuri.
Na anakwenda kwenye ndoa, labda experience kwenye ndoa kwa upande wako, sababu umeoa na upo kwenye ndoa, maisha ya ubachela unayajua, maisha kwenye ndoa unayajua. Experience yako ndani ya ndoa yako ikoje tangia uingie kwenye ndoa?
Vitu vinakwenda tu kama ndoa zingine. Kikubwa mimi naamini kwenye mambo ya ndoa ni kufuata maandiko ya Mungu, kwa sababu ni jambo la kimungu. Kwa hiyo ukifuata vile ambavyo mmeelekezwa na Mungu, mwanamke aishi hivi, mwanaume aishi hivi, ile sayansi ya kwenye dini ukiishika vizuri, basi sidhani kama unaweza kupata changamoto kubwa sana ukashindwa kuzitatua.
Kuna watu wanasema wakimwona Mkojani kwenye television, wanahisi maisha yale anayoishi kwenye television ndio anayapeleka nyumbani.
Hapana, sisi tunatumika kama ubao. Yani tunatumika kama ubao kwa sababu sisi tunafundisha watu. Kwa sababu mbona ziko sinema nimekufa, sasa kwa nini hawashangai hapa niko hai naongea? Kwa hiyo sisi tunatumika katika kuelimisha jamii kwamba hiki na hiki. Hata ukiangalia katika sinema mwisho tunatoa madhara ya yale ambayo Mkojani amekuwa akiyafanya kwenye sinema zake kama adui, lakini mwisho lazima limkute tatizo, ili wewe ambaye unafanya hivyo uambiwe athari za hicho ambacho unakiishi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business and Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.